Pia anajaribu kumfuatilia ule mwanamke, huenda anafika hata kunia ya anafika wakati yenye wanalala naye, inafika hata wakati mwanamke anabeba mimba, na japokuwa ule mwanamke haiko ndo mwenye Mungu alikuwa anampangia ule mwanaume. Inafika sawa hatua wanajua mwanamke fulani ameshakuwa na mimba, na mwenye amebebesha ni kijana ambaye mwenye anaishi mwenye wanaimba naye sehemu moja. Sasa nina swali yangu hii, swali ambayo niko nayo, wakati vinatokea vile, huyo mwana kwa sababu kuna wanawake wanaume wengine akifika kwa hiyo hatua anaanza kana, haiko mimi ndio mwenye nimefanya ile kitendo au sio mimi. Na unajua hapa nchi tushaendelea, waenda wanaweza enda wanapima kizazi wanakuta ni mtu fulani. Kama Mkristo ni kitu gani anaweza kafanza kwa hiyo hatua?
Papa Iradi, unaweza tusaidia?
Amen.
Yeah, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hilo swali ni nzuri kwa sababu imegusa kwaya, si ndio? Na ninajua kama uongozi wa kwaya hili jambo tumeshalizungumza kuhusiana nani, tulizungumza wiki mbili ambazo zimepita kuhusiana mwimbaji na mwimbaji. Hilo jambo tulilizungumza hapa ni kwamba sisi kama kwaya ni kama familia, na tukasema ya kwamba sisi, mtu yeyote akifika muda ule wa kuoa, ukiona hiyo misukumo ya mwili inaanza kukusumbua na unatamani sasa uwe na mke, kwaya haikatazi mtu kupenda mtu mwingine, lakini uende kwenye misingi ambayo inayotakiwa. Ina maana mfano ndugu Alex kipindi amemaliza high school anapenda kuoa, mfano ni mfano tu, Danami, Angela, na wote wanaimba kwaya. Sisi kama viongozi wa kwaya tukatazi kitu kama hicho, lakini kama Wakristo, baada ya wewe kumwambia maneno na akakubali, ni vizuri kuita uongozi wa kwaya uweze kujua hilo jambo, kwa sababu tunachokimbia hapa ni siku moja hiyo miemuko inaanza, alafu wewe ambaye unakuwa na hiyo miemuko yako inakuwa ni miemuko ya kuharibu watoto wa watu, na ndio kitu ambacho hatuwezi tukatamani kitu kama hicho kiweze kutokea. Ukiona natamani kuoa, ona mwanamke, ongea naye, ona wazazi wake, na mkipendana mnaoana. Na ile ambacho watu wanasema ya kwamba eti ule mwanamke nilimpenda sio mwanamke ambaye Mungu alikuwa ananipangia, huo ni uongo. Na hili linatokea sana makanisani mengi sana. Utakuta mtu ameokoka, amebatizwa, anaenda kubebesha mtoto mwanamke wa kwaya, wote waimbaji, alafu anaanza kusema huyu sio mke wangu ambaye Mungu alikuwa ananipangia. Umejuaje? Hizo zote ni mbinu za kuweza kukwepa, kwa sababu ulikwenda kufanya maamuzi kwa ajili ya miemuko. Na ndio maana kitu ambacho usifanye kwa kubahatisha ni kuoa. Na ndio maana ndoa ya Kikristo ni ndoa ngumu sana. Ndoa ya Kikristo ni ngumu, na ndio maana unapopenda kuoa hakikisha unaona vigezo ambavyo wewe unaona vinakuridhisha. Na ndio maana hata vijana ambaye ameokoka, kama mama alivyosema, kijana ambaye ameokoka, kusema kumwambia mwanamke nakupenda inakuwa na jambo ngumu sana. Hata wewe mwanamke naye kukubali Eti nakupenda na mimi, mwanaume ambaye na wewe haujamwangalia vigezo, je, huyu mtu yukoje? Inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kipindi wewe kijana unapotamani kuoa, usifanye vitu vya kubahatisha. Hakikisha unafanya kitu ambacho uko sahihi, na usifanye vitu kwa ajili niweze kuona tu alafu niondoke. Fanya kitu kwa sababu natamani kesho awe mke wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama mama alivyosema, angalia, kila mtu anakupenda kwake, lakini nilikuwa nikizungumza na kijana mmoja juu ya habari ya ndoa ya Kikristo. Ni ngumu sana. Unaweza ukaomba na Mungu anakuonesha mwanamke ambaye labda ulikuwa ufikiri. Hata mimi nakumbuka kuna kijana mmoja, ni mchungaji, ni mwalimu wangu sasa hivi. Ni mchungaji. Anasema ya kwamba kuna kijana mmoja alikuwa akimuomba Mungu. Kijana ambaye kabisa amejilinda kwenye ujana wake, na alikuwa mwimbaji pia. Amejilinda, natamani nioe mwanamke. Alikuwa anasema natamani nioe mwanamke ambaye hata hajaguswa na mwanaume mwingine. Lakini kipindi anaomba, Mungu akamuonesha mwanamke malaya wa ajabu. Yaani kila mtu labda mji wote kila mtu ameshawahi kupita. Akasema huyu ni Mungu au ni shetani? Hata labda niombe vingine, siku nyingine. Tena anaomba, anamuonesha yule yule. Lakini akasema labda ndo mpango wa Mungu. Akaenda kumwona yule binti. Yule binti na akasema, hey. Kwanza alistuka kuona yule kijana. Bwana kijana ambaye ana Yesu, ukimuona unatetemeka. Hata mtumishi ambaye ana Mungu akikusogelea una hofu, kwa sababu unajua huyu hata niambia upuuzi. Huyu yuko serious. Nawaambieni yule dada alivyoona ule garso alistuka, huyu anakuja kufuata nini hapa? Mimi na yeye tofauti. Alafu ikafika muda yule kijana akafika karibu, akamkaribisha, akampatia maneno, mimi nimekuja hapa sina mengi, natamani nikuoe. Yule dada alikaa kimya, akasema wewe, sikuzani kama unaweza kuniambia maneno kama haya, kwa sababu anaona kilicho ndani ya yule kijana. Alafu akasema kiukweli, na mimi nilikuwa nikimwomba Mungu anipe mwanaume ambaye anamjua Mungu.
Amen, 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 amen. Yes.
Kumbe kuna wamalaya huko nao wanatamani wapende wapate mwanaume ambaye anamjua Mungu.
Ndio. Yes, wako kabisa.
Yule dada akasema kuanzia sasa
Naokoka kabisa.
mimi nitaolewa na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe Mungu alimtuma, Mungu akamhakikisha, nimekutuma uoe huyo mwanamke kwa sababu uweze kumwokoa.
Amen.
Ndoa ya Kikristo sio ndoa ya mchezo. Na ndio maana ndugu zangu, tusibahatishe kuoa. Omba Mungu akupatie mke ambaye anakufaa. Na Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Samahani sitakawia. Ya. Na swali yangu ya pili nilitaka niseme inafika wakati wenda mimi nitaendelesha kwa lile swali.
Mike, Mike.
Ya, inafika wakati yenye wenda mwanaume anawesha mwanamke mimba wa mkanisa, na japokuwa huyo mwanamke jinsi nilivyosema wenda alikuwa ni Mungu ndio mwalimu hakukuwa wake, alafu inakia tokea wanaishi pamoja.
Mimba. Akukuwa wake.
Sasa swali kama vile naliuliza, unajuaje kama hakukuwa wake?
Boyfriend girlfriend.
Ujuaje? Yes. Hapa
Hiyo ndio swali kwangu sasa.
sasa hiyo iko trota.
Yeah.
Na ndio maana neno la Mungu linatuambia.
Yeah.
Ushamaliza kuongea.
Bado sijamaliza.
Okay, maliza.
Ndio
Hujamaliza?
bado sijamaliza.
Bala
Labda nitampatia mama, labda atakuwa na kuuliza ingine yake.
Wakati wanaanza ishi pamoja, inaanza huenda inaanza kuwa unakuta matatizo yanakuwa mingi, huenda mwanamke anaanza sumbua yeye ule kaka wa watu ama mwanaume ya kitabia, huenda hawaelewani, ni ile tu aliparamia, ni ile pepo ya usharati huenda niseme ilisababisha vile vikue.
kitabia ile tamaa.
Kama huenda kama swali yangu yenye niko nayo sasa vile ninafika mwale hatua kama vile ni Mkristo tu aje kisa ataweza kajiokoa kwa ile situation ambayo inatokea vile.
Sasa ukisha kufanya tendo la ndoa na mtu, ni mke wako.
Yeye kwake abayafanya tendo.
Ndio, lakini kuna wengine wanasema
Alishambebesha mimba.
Yeah.
Yes. Maana yake kama ulimbebesha, sikia.
Wewe watoto.
Ulishambebesha mimba, maana yake ulifanya tendo, ulifanya sex na yeye.
Ndio.
Hiyo ndio tendo niko nasema, tendo ya ndoa. Ulifanya sex, tendo la ndoa ni hiyo kufanya sex na mtu.
Ndio.
sasa
Ulifanya sex na yeye.
Mshaungana.
Na sasa ndio maana neno la Mungu linatuambia tusiende haraka. Ndio vile mtumishi Eragi alikuwa anasema. Usiende haraka usije ukajuta. Chukua muda. Tusipelekwe na tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili kama vile neno la Mungu linatuambia. Tusipelekwe na tamaa ya mwili. Kweli inafika na iko inafika mara mingi ile juu ya kuangalia kama vile mtumishi aliuliza ile swali ya tunachungulia kwenye masimu. Tunaanza kuwa tunachungulia kwenye masimu. Ama unaona tu kwa macho unatamani mtu. Neno Biblia inatuambia ukiangalia tu kwa macho na utamani tayari ushazini hata kama hujafanya chochote. So ikishafika umembebesha mimba, vipande vishuke. Usianze kutuambia eti haiko ndio mwenyewe Mungu alikuchagulia. Ulijuaje? Na kwa nini ulienda huko? Kwa nini ulikubali tamaa na kubeba huko? Juu ilifo kama sometimes Biblia inasema roho na akili zimtumikie Mungu, si ndio?
Ndio.
Hata kama tamaa iko, kama jipatie muda na wewe ya kufikiria kwanza, usiendeende luendaenda tu. Juu tutawalogotea kwenye jela. Ama mtatulogotea kwenye jela. Kama tutafuatana na tamaa njeko na tubeba, tutaishia mjela hapa.
Ndio.
Na Mungu atusaidie. Juu ikisha kufika hiyo tendo vile, ulishambebesha mimba. Kisha unaanza kusema haiko ndio mwenyewe Mungu alikuchagulia. Kwanza mahakamani watakuuliza ulijuaje?
Hiyo ndio swali.
Sasa na mwenyewe Mungu akukuchagulia kivipi? Sasa ulienda tu, ulianza anzaje tu? Ulianza anzaje? Mwenyewe Mungu akukuchagulia.
No start.
Yeah, acha sasa nimalize. Ndio ninataka kuambia tafadhali, tukamate vitu kuwa serious.
Serious. Yes.
Tuache kuwa tunafanya mchezo. Na wakati tuko tunaongea, tunaongea neno la Mungu.
Ndio.
Si mchezo tuko tunafanya.
Amen.
Sasa tulikamate kabisa neno la Mungu kuwa serious.
Amen.
Na tuogope dhambi. Tulishasikia kama tamaa iko. Even me niko tamaa inaweza kunikamata nina kwa uzee wangu mnashtuka nimefanya vitu vya maajabu.
Ndio.
Haiogope mtu tamaa.
Ndio.
Lakini tutaikimbia hiyo tamaa kupitia neno la Mungu. Tukijiweka kwenye neno la Mungu tutakimbia hiyo tamaa. Tamaa inaweza uwaka. Uko mtu mzima itawaka, mwili inalamuka kabisa. Unasema my God, kama ningelikuwa tena kwenye ndatuia nipumzike. Unapakosa. Me utapumuzikia wapi? Katika neno la Mungu. Ndio maana uko unaona wa vijana wamoja wanaweza fikisha hata miaka 30 hawajaoa. Kwani unafikiria wao tamaa wakati? Wanaweza kujimetrize kupitia neno la Mungu.
Amen.
Hapo ndio kimbilio. Katika neno la Mungu muna kila kitu. Dada, unaweza fikisha hata miaka 30 usiwe presse kuolewa na hujakuwa tayari. Kisha kesho uanze kutuambia mbwa hivyo ndio mwanaume Mungu alikuchagulia. How? Usije kujuta kesho. Chukua muda. Sio leo naomba Baba Mungu nisaidie, ninaenda, niko natafuta. Inaomba muda. Take your time. Don't be in a hurry. Hakuna mtu kuna kukimbiza. Kwenda polepole, kamata hatua.
Hatua. Na kama inafika umempenda labda mmoja, mnaimba pamoja, ama tuko kanisani pamoja, unapenda mmoja, usimupe shetani nafasi ya kuwa nasema mko mnakuwa face to face all the time, nyinyi wawili tu. Shetani ataingia na mtashindwa na mtajipatisha haya. Msimupe shetani nafasi mko mnakuwa nyinyi wawili all the time face to face. No. Tu shetani atakuya tu nashtuka, hata unaikala kule na mwingine huko, utashtuka amekuja kukusogelea.
Sasa anagusa.
Mikono inakuwa all the way. Kisha unashindwa. Mwisho mnakamatika na mnajizaraulisha. Lakini tunawatakia nyinyi wa vijana wetu hapa, na tunajua mnayaweza yote katika Yesu anayewatia nguvu. Tunawatakia ya kuwa mutapendana kanisa wa hapa hapa, unapenda mwenzako wa hapa hapa mkanisa, na ndoa zenu zitabarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Zitakuwa ndoa ambazo zinakubaliwa na Mungu.
Amen.
Mungu atawasaidia hizo tamaa kupitia neno la Mungu
Amen.
Amen.
zitafungwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni sisi kujiweka ndani ya neno la Mungu, na hizo tamaa utakuwa unashtuka, ulianza mwaka na unaimaliza sasa.
Amen.
I said, haikukuwa hizi mwaka, tamaa ilikuwa nguvu sana, lakini ulishinda kwa jina la Yesu kupitia neno la Mungu. Kwa hivyo basi mafundisho ya leo tuyashike kabisa, yale tulipata asubuhi na yale tulipata katika nyimbo na yale tunapata saizi, tushike kupitia neno la Mungu.
Amen.
Muko everything. Kujizuia tamaa katika neno la Mungu, kuzuia mahasira na wengine, unakutana wewe uko na mahasira katika neno la Mungu, utajiri katika neno la Mungu.
Amen.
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 Mwanaume utampata kupitia neno la Mungu na mwanamke utampata kupitia neno la Mungu.
Amen. Amen.
So ikifika na hatutaki ifike, tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa bahati mbaya kama inafika, huyo lazima utamchukua. Lazima utamchukua kama unapenda kuendelea kutumika kazi ya Mungu. Sasa na sio mzuri uende kuchukua mwenyewe, kesho mnakuwa mnyumba, inakuwa ni kutukanana, inakuwa vikaenda vikarudia, sababu hamkujipatia time.
Pigana.
Mulipelekwa na tamaa ya mwili, hamkutumia akili zenu.
Ndio.
Juu inasema roho na akili zitumike.
Amen.
Hata kama tamaa ziko, hata kama dhambi ziko, tumikisha na akili zako. Huko dhambi zenye unaweza ziona hapa sasa unasema unatumikisha akili.
Amen.
My God, na kama unakwepa. Nishawapatia mfano, hata unamkutana dada amelala iko uchi. My dear, kimbia. Mwingine atasema siwezi, alijileta mwenyewe. We anaweza jileta, kumbe anakuletea sida. Utajua na nini? Ama amejileta juu ya anajileta vile, kisha naanza kukamata mapicha. Ameziona biko wana watumishi wa Mungu wengi wanachafuliwa vile.
Ndio.
Anajileta vile, kumbe niko na kukamata picha au unafikiria sema ni raha, ni raha, ni raha, unakeshtuka tu.
Sasa kuripoti.
Mara moja kuposte everywhere.
Kalambai.
Suna zara uliwe.
Uko unasema nini wewe?
Na kisha polisi akikuja kisha kikusemea na kusemea sabongo ti wewe umemkamata kwa kinguvu, utakatalia wapi?
Kalambai.
Hakuna.
Utakatalia wapi? Yeye peke yake alijileta, anasema ulimkamata kwa kinguvu. Mambo kuisha na unajizaraulisha. Basi Mungu atusaidie na tunakataa hiyo yote yasitufikie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tushike neno la Mungu, muna mambo yote. Amen.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Swali, swali.
Nataka kuongezea kitu kimoya conseil.
Swali zinaongezeka. Amen.
Ya kwanza nilipenda kushukuru kwa hii somo tulikuwa nayo ya usafi ya mwili, somo
Soko. Oh, okay.
ya usafi ya mwili na ya roho ni kitu kizuri sana, lakini mimi nilikuwa kitu kimoja nilikuwa niingia ndani yangu niseme sisi Wakristo tunapaswa tusukule masikio yetu tusukule haya. Wajua nini? Wajua tunasikia kila kitu na mambo tunasikia ndio inatufanya tufanye dhambi.
Mm.
Mambo tunasikia huko, unatembea na nani? Unatembea na nani? Na ule mtu anakuwa anatembea na anakuwa anakuambia nini?
Mm.
Ile kitu itakufanya ufanye dhambi. Kama unatembea na mwizi na utakuwa mwizi. Kama unatembea na msharati utakuwa msharati.
Yeah.
Ndio kitu nijisikia niseme hapa.
Amen.
Waache kutembea na watu wanatuambia mambo mabaya, wala tusukule masikio yetu sisi Wakristo.
Amen.
Amen.
Amen, amen.
Tulikuwa na theme ya mzuri sana na maulizo ziko mingi sana, najua tu hata kama tunazizuia, lakini tuko na kundi yetu ya vijana. Usisikie haya, unaweza kutuma maswali yako hapa kwa timu ya vijana.
Audio.
Kama unasikia hautaki wengine waone, viongozi wako humu, utaweza ona tu jina ya viongozi, unamtumia message sasa private, sasa wengine walitumana hapo. Na kwa sababu mnasikia mwalimu amesema hii ni iko sujet kubwa sana, hatuwezi kuimaliza hata leo, na ni nzuri sana.
Amen.
Yaani siku nyingine ambayo itakuja tutaendelea na hii mada moja, lakini sasa tutafanya itakuwa different, kutakuwa kundi la vijana ngambo na labuda ya wasichana ngambo, na labda tutatumia mic juu kila watu wasijue wenzao huko wanazungumza mambo gani huko.
Amen.
Na hiyo ndio nafikiria tutafanya. Kaka David anasema jambo kubwa sana tena la muhimu sana. Tunajua watu wawili, msichana na mvulana, ama garçon na fille, ndasema vile nafikiri kila mtu anaelewa. Watu wa vijana ama wa garçon wanakuwa wanavutia sana kupitia macho. Kupitia macho. Alafu ukipata neema, Mungu akikujalia neema, vitu vingine usitaki kuona zaidi, utaweza ona kitu na unapita. Unaona leo tunabambwa sana ama tunashikwa sana kwa sababu wanawake peke yao ndio wanatujaribu. Sawa, wanakuja wanakufanyia mini pepata hapa, wanakujaribu, alafu na ukifungua macho zaidi sana unakwenda, utaanza kuwaza vitu. Tunakuwa tofauti na wa binti. Kwa wanawake hata kuone namna gani, hajali. Wanawake nao shida yao ni hapa, lisikio.
Maneno matamu.
Alafu ukimtegea kijana masikio yako zaidi sana, ujue mwisho na mwisho utaanguka. Kuko ba garçon ba specialiste, ukisema tukao tungali ba draguer. Siku ya kwanza utanishinda, siku ya pili, siku ya nne ukinipatia tu lisikio yako ndakupataka tu.
Atatia maneno.
So hiyo ndio maana kaka anasema tusukue masikio yetu vizuri, na zaidi ya yote tupatie neno la Mungu nafasi, kwa sababu tukiwa na neno la Mungu nafasi ndani mwetu, ama kutaka kujua, na hiyo kutaka kujua ni zaidi sana, taka kujua neno la Mungu. Ukitaka kujua neno la Mungu sana itakuepusha na mambo mengine. So nafikiria siku ijayo tutaenda kuzungumzia hii, tutaongelea kwa hii theme, lakini itakuwa different. Na vile vile theme nyingine nasikia zaidi sana inakuwa kuhusu tendo la ndoa. Tendo la ndoa, mama ametuambia hapo, ukilala na msichana hiyo ndio ndoa yako. Umejipatia mbele wazazi wakupatia ama mbele kanisa likupatie. So kwenda naye huko, mambo yote tatokea huko. Dada Rusi alisema unalivuna ambalo lilolipanda. So utaenda na huko. Nafikiria siku mafundisho nyingine tutatafuta mwalimu ambaye atatufundisha madhara, naendelea kuzungumza hili neno ama matokeo ya tendo la ndoa ku niveau yote, niveau spirituel na niveau physique. Ukifanya tendo la ndoa kimwili, nini inaweza kukufikia, namna gani, namna gani? Malediction, baraka na furaha na majaribu vyote vinapitia hapo. Shetani anatumia sana ama dunia le monde des ténèbres, ulimwengu wa kigiza ama wa giza unatumia sana tendo la ndoa kwa kuharibu dunia. So nafikiria tutatafuta mwalimu ambaye atatufundisha kuhusu hiyo mada, kwa sababu nataka vijana tujue madhara ni gani ya mambo ambayo vijana zaidi sana. Maulizo yalikuwa mengi sana, mwalimu hakukuwa na wakati ya kurudilia ile maulizo yote, lakini kulikuwa maulizo mengine ambayo inagusana na hiyo. Basi mama, tupatie matangazo.